Na taarifa iliyonifikia usiku huu ni kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho kwa naibu makatibu wakuu kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Dr. Charles Enoch Msonde kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, upande wa elimu. Bwana Msonde anachukua nafasi ya Bwana Gerald Mweli ambaye amehamishwa Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msonde alikuwa mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani NECTA. Pili, amemteua Dr. Maduhu Kazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Dr. Kazi anachukua nafasi ya Bwana Ramadhan Kailima aliyehamishwa TAMISEMI. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kazi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji TIC. Bwana Ramadhan Kailima Kombwey, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Amechukua nafasi ya Dr. Swisbert Zakaria Nkama ambaye amehamishwa Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano. Bwana Gerald Mweli, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Dr. Swisbert Zakaria Mkama, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais. Anachukua nafasi ya Bwana Edward Gerard Nyamanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi na uhamisho huu umeanza tarehe 9 Mei ya mwaka 2022. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus.